Ujio wa kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga Augustine Okrah huenda ukamwondoa star mmoja kati ya watano wanaocheza nafasi ya kiungo wa pembeni kulia na kushoto. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu Okrah atambulishwe na timu hiyo baada ya dili lake la usajili kukamilika katika dirisha hili dogo lililofunguliwa Desemba 15 mwaka huu, ambaye dau lake likikadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 300. Wachezaji ambao wamekuwa wakitumika kucheza nafasi ya kiungo kutoka pembeni ni Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko na Kennedy Musonda. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa katika kikosi chake kila mchezaji ana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, ni baada ya kutengeneza ushindani wa namba. Gamondi amesema kuwa mchezaji atakayetimiza majukumu yake vizuri kwa kucheza kwa kufuata falsafa ya uchezaji wake, basi moja kwa moja ataingia katika kikosi chake cha kwanza. Aliongeza kuwa anataka kuona ushindani ukiendelea kuwepo mgumu katika timu kwa lengo la kufikia malengo ya kupata ushindi wa mabao mengi katika kila mchezo atakaocheza. Okrah anatakiwa kupambana kuingia katika kikosi cha kwanza mbele ya viungo ambao wamewakuta, ambao wamethibitisha ubora wao tangu kuanza kwa msimu huu, ambao wamekuwa wakifanikisha ushindi bila ya kumtegemea striker wakati. Viungo aliowakuta ni akina Pacome, Maxi, Aziz Ki, Musonda, wamethibitisha ubora wao ambao wameingia katika falsafa yangu, na yeye anatakiwa kunionesha ili awe anaanza katika kikosi cha kwanza. Ninaamini ataingia katika falsafa zangu mapema, ni baada ya kumfuatilia kwa ukaribu kwa muda mrefu. Hivyo namkaribisha Okrah, kikubwa afahamu ninataka mchezaji wa ushindani, ni nukuu ya Gamondi. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.